Mwanamume mmoja amevamiwa na kusababishiwa upofu na watoto wa mkewe. Wawili hao kutoka Samburu wamekuwa wakiishi pamoja kabla ya kuvamiwa nyumbani kwao. Polisi sasa wanasema wanazuilia washukiwa wawili kwenye tukio hilo.
Wapenzi hao wawili wamekuwa wakiishi pamoja kama mume na mke. Elisha Leaduma alianza kuishi na Silvana Lemedeke aliyeondoka kwenye ndoa yake ya kwanza. Lakini uamuzi huu ulipingwa na wanawe Silvana, na ni hali ambayo wanadai ilisababisha kujeruhiwa kwao hadi Leaduma akakosa uwezo wa kuona.
Kuja kufanya hiyo jambo yote ni watoto wangu na sijui nani aliwatuma. Walikuja wakaingia, wakanikata mimi wa kwanza, wakanitokesha, wakaingia kwa nyumba, wakakata mwenzangu macho, akapoteza.
Na mimi nilikatwa macho na kifua. Sasa kutoka hapo tukaenda hospitali, kupelekwa mpaka Kenyatta. Pale ndo nilipata matibabu kamili.
Ni hali iliyobadili pakubwa maisha ya Leaduma ambaye sasa anategemea msaada kuendesha shughuli zake za kawaida.
Mimi nilikuwa mtu wa kutegemewa, sasa mimi nategemeana. Kurudi Samburu ndo nikaamua tena kwenda kuripoti kesi. Hakuna chenye imetendeka, hakuna haki nimeona ikitendeka.
Huyu jirani yangu alikuwa mtu mwenye anaweza kujitegemea, lakini kwa sasa hawezi kujifanyia hata chochote, hawezi kujitegemea kwa sababu alivamiwa kighafla.
Hali hiyo imekashifiwa na wanaharakati kaunti hii.
Vijana wetu wanatuambia pia kumekuwa na mikakati ya kujaribu kukuwa na kangaroo courts na kutatua hii mambo kinyumbani. Sisi tumekataa kama wanaharakati, tutafuatilia kesi hii kuhakikisha ya kwamba kijana huyu amepata haki yake.
Kwa serikali hiyo muda ni mrefu, toka Januari mpaka Mei ni haki ingekuwa imetendeka, lakini mpaka saa hii hizo file ziko tu kwa crime, hazijafika mahali.
Kamanda wa polisi wa Samburu David Wambua amethibitisha kukamatwa kwa washukiwa wawili huku msako ukiendelezwa dhidi ya washukiwa waliotoweka. Licha jamaa hao kutendea unyama huo, watuhumiwa wanasalia huru katika jamii, wakisimulia safari yao ya kusaka haki kugubikwa na changamoto chungu nzima. Wanachoshinikiza ni kupata haki. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.